Fadlu kwa sababu ya mtu mmoja au watu wawili.
Lakini kabla tujaenda mbele zaidi, na inawezekana kuna mtu ambaye anatusikiliza na haelewi hiyo X factor ni nini.
No. Na ndio swali ambalo linafuata. HANS, huu mchezaji mwenye X factor ni mchezaji wa namna gani?
Yeah.
Ana sifa zipi uwanjani? Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Na kwa nini Fadlu amemtaka mchezaji wa namna hii? Je, katika kikosi cha Simba mchezaji huyu hayupo ama anataka kuwa nao pengine zaidi ya wawili?
Kwanza kuna msikilizaji aelewe nini maana ya X factor.
Ndio.
X factor definition yake ni special talent au quality. Yani tunasema mchezaji ambaye ana kipaji cha tofauti cha kipekee na uwezo wa kipekee. Mimi nimesikiliza vizuri kauli ya Fadlu.
Yeah.
Nimemuelewa na najua nini anamaanisha. Alisema, alitumia neno kwamba anahitaji ongezeko la mchezaji mwenye X factor kwenye final third.
Yeah.
Watu walielewa eneo la mbele, lakini ni kwenye robo tatu ya mwisho. Kwa hiyo inawezekana anamhitaji namba 10 mwenye X factor, anamhitaji namba 9 mwenye X factor, anamhitaji winga wa kushoto mwenye X factor au winga wa kulia mwenye X factor. Mara nyingi hao ndo wachezaji ambao utawakuta kwenye final third.
Kwa wachezaji walioingia, je, yupo mchezaji huyo? Na kama hayupo kwa nini? Tuanze na Neo Maema.
Nadhani kwa Neo Maema mwalimu anamjua vizuri kuliko sisi wote humu ndani, kwa sababu ni wanatoka nchi moja na amekuwa naye kwa muda mrefu na yeye ndo aliyemsajili.
Ni kweli.
Kama baada ya usajili wake kukamilika, ametoka amezungumza kwamba bado anahitaji mchezaji mwenye X factor kwenye final third. Inawezekana hajaiona kwa Neo Maema kwa sababu yeye anamjua na yeye ndo aliyemsajili.
Ndio.
Na Fadlu ameenda mbali zaidi, anasema anahitaji mchezaji mwenye X factor kuweza kushindana na Yanga. Anahitaji mchezaji mwenye X factor anayeweza kuamua mechi kubwa. Mtu anaweza akachukua ile interview aisikilize kwa umakini, yani kuliko kusikiliza kwa juu, isikilize kiundani zaidi. Mwalimu anataka nini? Anataka kushindana na Yanga, anataka kuwa overtake Yanga. So huwezi kuwa bingwa kama huwezi kumfunga Yanga. Sasa unamfunga vipi? Unahitaji quality ya tofauti kuliko Yanga.
Okay, swali tu hapo hapo kwa sababu ameitaja Yanga, tutende taratibu tu, wala hakuna shaka.
Yeah.
Mfano pale Yanga ni mchezaji gani mwenye X factor?
Mchezaji mwenye X factor yupo Pacome Zouzoua, yupo Maxi Mpia Nzengeli, au wachezaji wana X factor.
Okay. Simba hakuna mchezaji wa namna hiyo?
Unajua ukimtazama Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye quality, quality kweli kweli.
No. No.
Lakini mtu atakuja ku question performance yake kwenye mechi kubwa.
Ndio.
Kwenye mechi kubwa. Tunarudi kwenye kauli ya mwalimu, nahitaji mchezaji mwenye X factor ambaye anaweza kuamua mechi kubwa. Sasa tuulizane, Mpanzu kwenye mechi kubwa aliziamua?
Ambazo amecheza.
Aliziamua. So inawezekana ana perform dhidi ya opponents wa kawaida, lakini kwenye big games ana flop.
Ndio.
Wote tulikuwa tunaulizana hapa, nadhani kwenye mechi za kimataifa, nadhani alikuwa Jemedari anahoji kwamba Mpanzu anatakiwa kurudi. Yule Mpanzu ambaye tulimuona kwenye mechi ya Al Masry si Mpanzu ambaye tumemuona dhidi ya Stellenbosch, mechi ya finali, mechi ya dabi.
Yeah.
Walikuwa wanauliza.
Yeah.
Kwa wote tukae hapa tuulizane, kwenye mechi kubwa anaziamua? Kwa mfano nitakwambia Pacome. Pacome anaamua kila mechi mbele yake. Mechi ndogo anaamua, anaweka. Mechi kubwa anaamua. Kwa mfano mechi ya dabi iliyopita imeamuliwa na miguu yake.
Kwa hiyo HANS, unataka kuniambia kwamba Simba hawana mchezaji aina ya Pacome?
Hawana Pacome kwenye kikosi chao.
Elie Mpanzu hafanani.
Hata staili yake ya uchezaji inashabiana na uchezaji wa Pacome, lakini hana uwezo wa Pacome Elie Mpanzu.
Yeah.
Hii hata wana Simba wenyewe watakuwa wanakaa pembeni wanakiri, tukiacha ushabiki, that dude is a pure footballer.
Yeah.
Eli, tunamzungumzia Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo Fadlu ana hoja na Fadlu asikilizwe.
Mimi binafsi Namuelewa Fadlu kwa sababu mnamdai ubingwa.
Ndio.
Ubingwa uko mikononi mwa Yanga, ambao Yanga wana wachezaji tumewataja wawili wenye X factor ambao tunawajua.
Yeah.
Achana na hawa kina Dumbi ambao wameingia, si ndio? Kwa hiyo ili kuweza kuwabeat unatakiwa na wewe kupata wachezaji wenye quality kama ya hao au zaidi ili uweze kushindana nao. Kwa kifupi, mimi nataka niwaambie ukweli.
Yeah.
Fadlu hayuko happy kumkosa Feitoto. Hayuko happy kabisa kumkosa Feitoto. So Feitoto ana X factor. Ni aina mchezaji ambaye timu nzima inaweza ikacheza vibaya, kwa miguu yake akaamua mechi. From anywhere anaweza akapiga shuti akaamua mechi, anaweza aka create nafasi mechi ikaamuliwa vizuri. Kwa hiyo Fadlu sio kama haipendi Simba, anaipenda Simba na anaitakia mema.
Yeah.
Lakini akiangalia usajili uliofanyika na uzuri, hii kauli amekuja kuzungumza baada ya wiki ya tatu ya pre-season.
Yeah.
Means wachezaji wapya waliokuwepo amewaona, afu analinganisha na mpinzani wake kwamba tuko tayari kwenda kubato nao na tukawabiti.
No.
Hapana, kuna sehemu bado nahitaji mtu. Ndo ametaja nahitaji mchezaji mwenye X factor.
Okay.
Kwa nini amemtaja Jayrutty? Kwa sababu Jayrutty aliahidi kwamba atasajili mchezaji kipenzi cha mashabiki. Na wote tunajua kipenzi cha mashabiki wa Simba ni nani.
No.
Kwani yule aliahidi atasajili kwenye dirisha lipi?
Na
Sasa kwenye dirisha hapo ina depend. Lakini
Lakini mkataba si ameingia mwaka huu.
ameingia mkataba, si ndio? Inawezekana ile kauli ya Fadlu alikuwa anawaambia viongozi kwamba bado nahitaji mchezaji mwenye X factor.
Yeah.
Lakini akaenda mbali zaidi kuonesha uzito wa hii kauli, akamtaja Jayrutty.
Hiyo kauli ya Jayrutty ina muda wake.
Yeah.
Tutaijadili tu vizuri, wala hakuna shaka ya namna yoyote.
Yeah. Mi namuelewa Fadlu. Mi namuelewa Fadlu.
Ya sawa.
Tunaangalia sasa hapo katika namna moja au nyingine, wakati watu wakimuona kama Mpanzu ni hiyo X factor ambayo ama mchezaji muhimu, mchezaji mwenye hicho kipaji ambayo watu kocha anamtaka, lakini kocha haioni hiyo nafasi. Tugeuke kwanza kwa wachezaji waliopo kwenye kikosi, inaweza ikawaathiri.
Yeah. Umeuliza swali zuri mamdogo ambalo lilikuwa ni sehemu ya pili ya kile ambacho nilikuwa nimepanga kukizungumza.
No. Mazungumzo yako. Ndio.
Okay.
Nimechukua muda sana kuitafakari hii kauli ya Fadlu na sikutaka kutoa maoni yangu at the heat of the moment. Unajua kuna muda unaweza ukasikia kitu ukakitolea maoni alafu baadaye ukatafakari ukapata perspective tofauti. Na mimi huwa nikifikiria kwenye aspect yoyote ile, mambo whether ni ya michezo hata maisha yangu binafsi, mimi huwa napenda kuwaza katika dimensions tofauti, dimension positive, dimension negative na dimension neutral, ili nijipe options zote za kufanya
Ya kuchagua.
Kamanda Jeff sasa.
maamuzi. Kama tukiamua kuichukulia hii kauli ya Fadlu positive, could be anacheza mind games.
Yeah. Okay.
Na hiki ni kitu ambacho nilikiwaza cha mwisho, kwa sababu mara ya kwanza wakati anatoa hii kauli, cha kwanza nilichokiwaza ni kwamba kwa nini kwanza Simba waliruhusu hii interview iruke kwenye platform yao, kwa sababu imeruka nadhani kwenye ni hapa au kwenye YouTube ya Simba, sio?
Yeah, yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sio kwamba imeruka kwenye online media ama alihojiwa live, ni Simba wenyewe wamerusha.
Yeah. Alihojiwa na Tobias Sebastian.
Yes. Kwa hivyo nikawaza kwamba manake ni maneno ambayo ukijipa muda kuyatafakari, hiki alichouliza mamdogo kinaweza kuwa applicable.
Yeah.
Mimi nahisi kwamba Fadlu anacheza mind games kwa sababu
Okay.
kwanza kabisa unakumbuka ile kauli aliyoitoa baada ya game ya dabi, kuna kitu alizungumza ambacho muktadha mkubwa wa ile kauli ni kwamba nitakaa na uongozi tuone kama malengo yetu yanaendana, tuone kama we have the same ambitions, does the management match my ambitions, kwamba atakaa na uongozi wajadiliane na kuona kwamba je, malengo ya timu na malengo yake binafsi vinaendana.
Yeah. Safi kabisa kamanda. Mdogo mdogo. Ni kweli baada ya dabi amezungumza hivyo. Wakati mwingine unawezekana mkakaa mkakubaliana kila kitu na ukakabidhiwa jukumu sokoni na wewe pia ukapeleka mapendekezo yako, lakini uongozi usifikie lile lengo ambalo unalihitaji.
Yeah.
Nikizungumza kutakuwa na kosa.
No, hakuna kosa.
No.
And we'll get there.
Yeah.
Baada ya ile kauli, impact kubwa ya ile kauli unajua ilikuwa ni nini?
Ndio. Okay.
Impact kubwa ya ile kauli ilikuwa ni Fadlu kuwa ana deal directly yeye na investor kwenye timu Mo.
Yeah. Mwekezaji.
Sijui kama hiki ni kitu ambacho nyinyi wenzangu mmekisikia au sijui kama nitakuwa nafichua siri, lakini nadhani ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Nadhani hata wewe HANS umesikia hiyo issue.
Yeah. Yeah. Hivi sasa ni Fadlu, Mo na Hussein Kita
Yes.
Okay.
ambaye ni mwanasheria wa club.
Hapiti kwa sijui Magori, hapiti kwa Mangungu, hapiti kwa Try Again, ana direct line of communication.
Yeah. Yeah.
Sawa. What that means ni kwamba asilimia zaidi ya 90 ya hawa wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pendekezo lake.
Na hapo hapo unajua katika ile interview yake amemtaja Mo kwamba tajiri amefanya pakubwa kweli kweli, ameonyesha ushirikiano wa hali ya juu kweli kweli, ndio maana akamtaja pia.
Yeah. Sahihi kabisa. Kwamba ambaye kutoa ushirikiano sasa ni Jayrutty, au
No, hapana, hapana, kwamba naye kwa sababu ameahidi anaweza akaongeza nguvu alafu maisha yakasonga mbele.
Yeah.
Nadhani umenielewa.
Yeah. Nimekuelewa.
Naam, naam, naam.
Sasa na nilitaka nikukumbushe pia issue ya yule bwana mdogo Miraji.
Ndio.
Zambo.
Sawa. Timu kwa ishamsajili yule, unajua eh?
Yeah.
Unajua alishafanya mpaka photoshoot.
Ni kweli.
Na alishafika Egypt. Na alishaaga kwenye timu yake. Sawa.
Hivi alikuwa amesafiri tayari eh?
Yes. Hakuwa amesafiri.
Alikuwa amesafiri.
Alitakiwa asafiri ila kila kitu.
Yaani passport yake kila kitu alikabidhi kule.
Yeah.
Fair enough. Lakini muktadha wangu bado unasimama kwamba usajili wake ulikuwa ushafikia point of no return.
Yeah. Ulikuwa umekamilika.
Sawa. Na nadhani Simba hawakuwa wamemtambulisha eh?
Yeah, walikuwa bado.
Yuko bado.
Sawa. Sasa that means kwamba Fadlu kila mtu ambaye hajamtaka kikosini leo hii hayupo, na wengi kati ya wale aliowataka kikosini wapo. Sawa. Ukiachilia mbali that hicho ambacho nimekisema, tuje kuangalia nini hasa X factor na hawa ambao alionao wanayo X factor. X factor ni mchezaji ambaye ana uwezo binafsi ambao unatosha kushinda mechi yeye kama yeye.
Yo.
Mimi I don't agree kwamba wachezaji wa Simba walioko sasa hivi hawana X factor. Mohamed Bajaber anayo X factor, Jonathan Sowah anayo X factor, kwa sababu kuna X factor gani nyingine zaidi ya kufunga magoli 15 kwenye mechi 17?
Bajaber ana X factor.
Yes, he's ana individual quality.
Ya hapo naweza.
Goli alilofunga.
Yeah.
Unajua kuna vitu tunaweza tukadebate, lakini kama tukiweka facts kwenye meza tunaweza tukafika conclusion sahihi.
Yeah.
Goli alilofunga Mohamed Bajaber kwenye mechi yake ya kwanza ya timu yake ya taifa akiwa anatokea bench.
Tunakwenda mdogo mdogo. Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa. Mtu yoyote angalie kwenye mechi ya ilikuwa ni Kenya na Gambia ugenini.
No.
Mechi ilichezwa Ivory Coast. Sawa. Ameingia kutoka bench. Mpira wake wa kwanza tu anaugusa. Goli kutoka nje ya 18, anaisawazishia timu yake ya taifa. If that is not X factor, yes.
Mimi nadhani Jeff kwa mfano goli anaweza kafunga mchezaji yoyote.
Yeah.
Hata championship kuna wachezaji anaweza akatoka benchi akakutana na mpira akafunga.
Yeah.
Lakini tunapozungumza special talent, tunapozungumza uwezo wa kipekee kwa mchezaji binafsi, I don't think kama Bajaber ana X factor.
Yeah. Yeah. That's your opinion, na mimi naiheshimu, lakini I respectfully disagree with you kwa sababu X factor sio kitu kutoka mbinguni, sio kitu kutoka kuzimu, sio kitu kutoka chini ya bahari au juani.
Anaelekea yeah.
Ni uwezo binafsi wa mchezaji. Sawa?
Kwa mfano ukimtaja Sowah 100% Sowah ana X factor.
No, kabla hatujajadili, naomba nimalizie chain of thought alafu tutafika huko.
Au endelea kumaliza ya.
Mimi kwa maoni yangu Mohamed Bajaber anayo X factor, Jonathan Sowah anayo X factor, Neo Maema anayo X factor. Sawa.
Mpanzu kwako.
Mpanzu anayo X factor pia. Ukiniuliza kuhusu defender Rushine De Reuck, as a defender kwa nafasi yake anayo X factor kwa sababu ni exceptional defender.
Kibu Dennis.
Sawa.
I'm not sure about Kibu Dennis.
Hana X factor.
Ni mchezaji mzuri.
Fair comment.
Tuishie hapo. Mchezaji mzuri.
Jibu linatosha kujieleza, lakini okay, ehe.
With all due respect. Umeelewa?
Eh.
Sasa kwa nini mimi nafikia conclusion kwamba Fadlu anacheza mind games, na hiki ni kitu ambacho makocha huwa wanafanya. Yeye ndio amesajili hawa wachezaji. Sawa. Kwa hiyo unajua mchezaji anakuja kwenye timu, anakuja na kile alichotoka nacho huko.
Ndio.
Unatakiwa wewe kama kocha umuongezee mazingira ya kile alichonacho kufanikiwa kwenye timu. Sawa. Sasa kwa mtu ambaye anauelewa mpira wetu wa Tanzania, sawa, mchezaji kama Neo Maema ni mchezaji mkubwa sana. Sawa.
Yeah, ndio.
Don't let the fact kwamba alikuwa hapati nafasi kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns fool you. Kwa sababu ni wachezaji wengi tu hapa Tanzania, hata huyu Pacome kwa mfano, ukimpeleka Sundowns pale ambako kuna kina Tashreeq Matthews, kuna kina Iqraam Rayners, sisi Pacome tunamuona na X factor, lakini akienda kule watamuona mchezaji wa kawaida. The same way ambavyo mtu kama Clatous Chama, sisi tumemuona na X factor hapa, lakini kaenda Berkane kule akakwama.
Na anaweza pia akaenda akaonesha. Kwa mfano Mayele.
Yeah, it's possible.
Yote yanawezekana.
It's very possible. It's very possible.
Mayele alikuwa na X factor huko, ameenda Pyramid pia.
Yes, wala hakuna, it's very possible. Ila mimi nime lean kwenye upande kwamba kuna wachezaji wengi ambao sisi huku tumewaona, Jose Luis Miquissone wengi. So you can simply argue kwamba Mayele ni exception. Yani ni exception haswa, yani kwa sababu amefanya kitu ambacho sio wengi wameenda kukifanya.
Kabisa.
Chama amekwenda North Africa 2 times. Akiwa anatokea kwao Zambia, aliwahi kwenda Egypt, ali last barely miezi mitatu tu.
Yeah.
Sawa. Jose Luis Miquissone wa moto na moto wake katoka hapa kaenda Egypt, wakamuona wa kawaida tu. Even though alianza vizuri mechi yake ya kwanza atokea benchi anafunga. Sawa.
Ndio.
Sasa ukiwaangalia wachezaji kama Neo Maema, muangalie Alassane Kante, muangalie Rushine De Reuck. Hawa ni wachezaji wazuri kwa sababu hata ukiangalia mtu kama Kante kule alikokuwa anacheza kwenye ligi ya Tunisia, alivyoagwa namna ile na klabu imetoa fedha ili kumnunua, that's a good player.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukiwaangalia wachezaji wa Simba ukarealize kwamba Fadlu ndio aliwapoint kwamba huyu namtaka, huyu simtaki, na hivyo ikawa, you realize kwamba maybe ana play mind games. Sawa.
Lakini kamanda, tumejiuliza mpaka anatoa kauli hii na hizi kauli ambazo zinasikika. Ahmedally amekiri hapa kwamba Fadlu anahusika kwa 100% kwenye usajili.
Yeah.
Napata taswira pana hapa kwamba tunafahamiana, tunajuana. Unaweza ukasema mtu anahusika kwenye usajili, kumbe kuna watu wanafanya usajili.
Yeah.
Naunganisha kidogo hapo.
Yani hicho ulichokisema labda kilitokea msimu uliopita, ila sio huu.
Naam. Naam. Msimu uliopita, ila huu unanihakikishia kamanda, Fadlu amehusika kwa 100%.
Sio huu. Sio huu. Sawa. Amehusika.
Twende kazi.
Inaweza isiwe 100, labda ni 90, labda 95, lakini ni nyingi.
Ni nyingi.
Yaani hao waliohusika wengine ndo hao waliomleta nani, waliomleta Miraji, na kocha akasema huyu hapana.
Twende kazi. Naam.
Umeelewa?
Tuko vizuri.
Tukija kwenye kile ambacho alisema HANS kuhusiana na Fei.
Naam.
Dunia ya mpira unatakiwa move on. Sawa. Leo hii jana tunaambiwa Manchester United walikuwa karibu sana kumsajili Emiliano Martinez. Imeshindikana, Martinez karudi zake Aston Villa, maisha yanaendelea. Sawa. Jana tulishaambiwa kwamba deal ya Liverpool na Marc Guehi imetimia.
Imetiki.
Sawa. So, kwa hiyo Liverpool hawezi kesho akakosa ubingwa akasema bwana sisi tulimkosa Guehi. Itabidi wa move on, waendelee na maisha.
Au kamanda, kwenye hiyo point unazungumzia, unakumbuka Moise Caicedo wakati anaikataa Liverpool, lakini alienda Chelsea na Liverpool ilienda wakaendelea na maisha yao na wakaja wakachukua ubingwa.
Kwa hiyo yeah. Yeah. You get my point.
Yeah.
Sasa kwangu mimi hii itakuwa ni tabia ya ambayo sio ya timu kubwa kama nyinyi mtakuwa ham move on kisa mmemkosa Fei, kwa sababu